Uhali gani mtazamaji wa KTV TZ Online, karibu uwe nasi katika siku hii ya leo katika mazungumzo maalum na moja kati ya vijana ambao bila shaka ni maarufu sana hapa nchini Tanzania na nje ya Tanzania. Hapa namzungumzia mbunge wa jimbo la Chalinze, mbunge wa nne ndani ya jimbo la Chalinze, namzungumzia Ridhiwani Jakaya Mrisho Kikwete. Mtazamaji, mazungumzo yetu ya leo na mheshimiwa mbunge wa jimbo la Chalinze yatajikita zaidi kuangalia ni namna gani jimbo la Chalinze lilipotoka, lilipo na linapoelekea katika nyanja mbalimbali. Tunaangalia uchumi, tunaangalia siasa, pamoja vile vile maendeleo ya watu wa Chalinze. Na moja kwa moja nikukaribishe ili uwe nami mwanzo mpaka mwisho wa matangazo haya katika siku hii ya leo. Mtangazaji wako katika siku ya leo naitwa Hamis Juma Tembo. Karibu sana. Mbele yangu ninaye hapa mheshimiwa mbunge wa Chalinze. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh brother.
Waalaikum salaam, hali yako Sheikh?
Hali yangu ni njema kabisa.
Naam kaka.
Naam, kwanza nikupongeze kwa kuwa mbunge wa nne katika jimbo hili la Chalinze, na tunafahamu jimbo hili aliyefungua ukurasa alikuwa ni Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Bila shaka hapa tutapata historia kidogo ilikuwaje kutoka kwako, kutoka kwa mzee mbunge aliyefuata kisha ukaja wewe. Nakumbuka kwa kumbukumbu ya haraka, Mheshimiwa mbunge umeingia pale mwaka 2014 mara baada ya msiba kufariki kwa bwana mdogo ambaye alikuwa ndio mbunge wa kipindi kile. Na bila shaka tutaishi hapo kidogo kwenye siasa, tutaangalia maendeleo kidogo ya jimbo la Chalinze na mengine ambayo yatafuata. Labda tupate historia kidogo jimbo hili la Chalinze tokea mzee Jakaya alivyoingia kidogo, alivyoiacha nafasi na yeye kwenda kwenye majukumu mengine, kisha akafuata mbunge mwingine na mwingine, kisha kwa nafasi yako kama kijana, maana tunajua mzee Kikwete aliingia kidogo pale alikuwa mtu mzima kidogo. Wewe umeingia katika jimbo la Chalinze bado kijana sana, tutapata mengi kutoka kwako. Karibu.
Jimbo la Chalinze lile ni zamani lilikuwa ni sehemu ya wilaya ya Bagamoyo. Sababu katika wilaya ya Bagamoyo kulikuwa ni wilaya jimbo. Kwa maana ulikuwa unazungumza kuanzia hii Bagamoyo ya Pwani mpaka ile kule Bagamoyo kwetu ya Chalinze. Yote ilikuwa ni jimbo moja ambalo lilikuwa linaitwa Bagamoyo. Wabunge wengi wamepita, wakina Mzee Mpande, wakina Kikwete mwenyewe alikuwa mbunge kule. Kwa hiyo baadaye mwaka 1900 kama sitokosea, mwaka 2000, mwaka 99 jimbo likagawanywa. Kagawanywa katika majimbo makuu mawili, kwa maana likabakia jimbo la Bagamoyo kwa upande wa Pwani, lakini pia kwa upande wa huku bara kwetu likabakia jimbo la Chalinze. Kwa hiyo Bwana Jakaya Kikwete akawa mbunge wa kwanza, akaongoza kwa kipindi kimoja cha miaka 5 ile, na baada ya pale akafuatia mbunge aliyemfuatia Bwana Ramadhani Maneno. Baada ya Bwana Ramadhani Maneno akafuatia Saidi Bwana Mdogo, ambaye baada ya kufariki kwake tukafanya uchaguzi mdogo, ndio nikapatikana mimi. Kwa hiyo mimi ninakuwa kama ulivyosema mwanzo, kama mimi ni mbunge wa nne katika jimbo la Chalinze. Katika jimbo la Chalinze yako mengi sana ambayo tunaweza tukasimulia, kwa sababu unajua katika zama hizi zote nne zilizopita kila zama imekuwa na ajenda ambazo inatekeleza, na hata mimi mwenyewe nilipokuwa naingia nilikuta pamoja na kwamba tunaita changamoto katika maisha ya watu, lakini pia zilikuwepo ziko ajenda za kitaifa ambazo mimi kama mbunge nilikuwa natakiwa nizisimamie, kwa upande kuhakikisha kwa mfano upande wa serikali kwamba serikali inatekeleza hayo ambayo wameyakubali kwa upande mmoja, lakini kwa upande wa pili pia serikali inafanya yale ambayo wameahidi. Unaona, na mimi sasa tuseme bahati nzuri kwa sababu mimi ni mbunge ambaye natokana katika Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwangu mimi ninakuwa nabeba ajenda mbili. Ajenda ya kwanza kuhakikisha kwanza chama changu kinatekeleza yale ambayo tumeahidi wananchi. Lakini ajenda ya pili kuwa sauti ya wananchi wa Chalinze katika kuhakikisha kwamba zile ahadi za kiserikali zinatekelezeka kwa upande mmoja. Lakini pili, yale ambayo wananchi wanatamani waone yakifanyika kama sehemu ya mabadiliko ya maisha yao, kutoka kwenye maisha yao ambayo yanayo sasa kwenda kwenye maisha yaliyo bora zaidi.
Tumeona ujio wa viwanda katika jimbo lako, viwanda kama takriban si chini ya vinne.
Lakini hatujawahi kuona kiwanda ambacho kinahusisha masuala ya kilimo, ikiwa kilimo ni uti wa mgongo wa Mtanzania. Chalinze linapatikana nanasi, lakini tunaona kuna viwanda vingine vinakuja. Kwa nini tusiwe na kiwanda kinachohusiana na kilimo ama na zao lililopo katika eneo letu la Chalinze?
Sio kwamba hakuna kiwanda, kiwanda kipo, kiwanda kipo na nikupe taarifa tu kwamba miezi kama kumbukumbu yangu itakuwa sahihi, miezi mitatu iliyopita Mheshimiwa Rais alikuja kufungua kwa kiwanda, kiwanda kikubwa kabisa cha Sayona Fruit Processing ambacho kinakuja kwa ajili ya lugha ile ya kitaalamu ambayo Mheshimiwa Waziri wa viwanda anapenda kuitumia kuchakata, ile processing kwa ajili ya kuchakata matunda kinakuja pale, ambacho kwangu mimi kwa mujibu wa maelezo ya wataalamu wa pale kiwandani niliyoyapata inaonyesha kwamba matunda yanayozalishwa Chalinze peke yake hayatoweza kukisaidia kukilisha kile kiwanda.
Kuchakata.
Kwa hiyo iko sababu ya maeneo mengine pia kuendelea kutuchangia, lakini kiwanda kile kipo tayari na kitakuwa kinachukua kila aina ya matunda. Kuna matunda si nanasi peke yake, maembe, nyanya, epo, machungwa, madalansi, kila tunda, aina ya tunda unaolijua litakuwa linahitajika pale.
Si nanasi peke yake.
Kwa sababu kiwanda kile kinakuja kitakuwa na shughuli kubwa ya kutengeneza juisi, lakini pia kutengeneza other wanasema related product ambazo zinatakiwa katika nini. Lakini sio hilo tu, nikwambie pia kwamba kwa kipindi hiki ambacho tunazungumza sisi ni kwamba tulikuwa tunamtegemea sana Bakhresa kwa ajili ya kununua matunda yetu. Of course wapelekaji wa matunda kwa Bakhresa walikuwa wengi sana. Kwa hiyo wakati mwingine unakuta hata sisi supply yetu inapokwenda pale inakumbana na ushindani wa maeneo mengine. Kwa hiyo wakulima wetu wakawa wanahitaji kupanulika kwa soko. Kwa hiyo sasa hivi lakini tunacho kiwanda chingine kiko Mapinga hapa ambacho iko kwa ajili ya kukausha matunda, kwamba unaweza kuchukua nanasi ukaenda likakaushwa pale, basi mzee ukawa unakula kama unavyokula kababu au clips hivi, kitu kama hicho. Na ndio maana leo hii kwa mfano hata mimi nimeongea sana na serikali yangu kuwajaribu kuwashawishi waangalie Chalinze kama eneo kubwa ambalo wanaweza wakahamisha shughuli za kiuchumi kutoka katika mji kama Dar es Salaam ambao kwa sasa hivi unaonekana kwamba umezidiwa kwa namna moja nyingine, kwa sababu leo hii ile ubora wa bidhaa hauwezi kuonekana kwa sababu ya muda. Unajua kwenye biashara hakuna jambo la muhimu kama muda wa kutoa product yako pale kwa kiwandani kuipeleka sokoni. Sasa leo hii ukitaka kutoa product kutoka Dar es Salaam kuipeleka hata Chalinze kwenyewe, muda upo mkubwa sana ambao unaweza kachelewa. Lakini leo hii kwa mfano tuzungumzie kwa mfano bidhaa kama zile ambazo zinaharibika haraka, kwa mfano kama nyanya. Ukitoa nyanya huko Iringa, ukiipeka Chalinze pale, huna wasiwasi, hata kama utaiacha kwenye gari wazi, una hakika itafika Chalinze ikiwa iko vizuri. Lakini kuleta Dar es Salaam ni lazima uifanyie maandalizi, uitengeneze vizuri, uipaki vizuri, uweze kuweka uhifadhi ambao unaweza kuhakikisha kabisa kwamba ukitoa nyanya 100 Iringa zitafika Dar es Salaam at least 70. Lakini Chalinze pale una hakika ukitoa nyanya 100 zitafika Chalinze 90 mpaka 99 kwa sababu ya muda, kwa sababu ya ubora na mazingira yenyewe ambayo yapo. Kwa hiyo mimi binafsi yangu ningependa pia kutumia nafasi hii kuendelea kuwashawishi wanaotazama kwamba waje Chalinze kwa sababu eneo ni zuri na miundo mbinu ipo na maeneo, mambo yote ambayo yanahitajika kwa ajili ya kuwekeza na kufanyisha uwekezaji wako uwe maana yanapatikana. Katika mapambano yanayoendelea dhidi ya hasa ya magonjwa kama ya hatarishi kama ya ukimwi, kwa upande wetu sisi Chalinze tunamshukuru Mungu kwamba ile rate ya maambukizi mapya imepungua sana. Kwa sababu kwa mfano mwaka jana kwenye siku ya ukimwi duniani tulijitokeza na mimi mwenyewe nikiwa naongoza wananchi wangu kwenda kupima kujua hali ya afya yangu binafsi, lakini pia ikiwa kama kiongozi kujaribu kuonyesha watu kwamba uhitaji kuwa muoga kujua afya yako, lakini pia kuna umuhimu wa kupima ili hata kama umekutwa umeathirika kwa namna moja nyingine, basi tuwe na uwezo wa kuona jinsi gani tunaweza tukakusaidia mapema iwezekanavyo. Sisi kama halmashauri au kama wilaya ya Bagamoyo pia tumetenga maeneo maalum ya wafugaji. Tunavyo vijiji almost karibu 6 ambapo vijiji vile ni vijiji vinafanya shughuli moja tu, shughuli ya kifugaji. Hakuna shughuli nyingine. Yaani pale kwa mfano ukienda wewe leo hii ukisema unataka kufungua sijui petrol station, tutakwambia hapana mzee, kwa sababu petrol station itakuja kuvuruga ule utaratibu.
Umeona? Na hata wengine waliuziwa maeneo huko, sijui wamepata pata vipi, wamekwama. Wako viongozi wa serikali, wako viongozi wa kijamii mbalimbali ambao nani, lakini walipofika kwenye halmashauri yetu tumeambia hapana, hatuwezi kutoa vibali kwa ajili ya shughuli zako hizo wewe, kwa sababu eneo hili limetengwa kwa ajili ya kufuga. Na tunapozungumza kufuga, tuzungumzie kufuga kuku, tunazungumzia kufuga mifugo, ng'ombe, mbuzi, kondoo, ngamia na mifugo mingine ile ambayo tunasema ni inasema inayotembea katika umbali mkubwa. Kwa hiyo kwangu mimi kama mimi, tamaa yangu ni kuiona kwanza Chalinze ambayo imepangwa vizuri. Pangwa vizuri kwa sababu hakuna maendeleo isipokuwa maendeleo ambayo yanafanana na mipango iliyopo. Kwa hiyo kuanza kuipanga Chalinze vizuri ili tupate Chalinze iliyo na ratiba, Chalinze iliyo na mikakati, lazima iwe namna hiyo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tamaa yangu ni kuona kwanza pia tunajiweka vizuri sana katika eneo la elimu, sababu elimu ni eneo muhimu sana kwetu sisi na ndio msingi wetu. Kama ninavyokuambia, tunajenga shule, tumekwambia, nimekusimulia hapo kwenye ujenzi wa madarasa nani maabara, nyumba za walimu, lakini pia tunaendelea kujenga madarasa katika maeneo mbalimbali. Kwa mfano nikupe mfano mmoja, hata juzi juzi hapa tumepata wahisani ambao wametusaidia, na mimi nawashukuru sana wenzetu wa TANAPA kupitia mbuga ya Saadani, wametusaidia madarasa 8 katika kata ya Kibindu. Kwangu mimi ni ushindi mkubwa sana, kwa sababu shule ya Kibindu ni moja ya shule kongwe sana ambazo zilijengwa kwenye miaka ya 50. Lakini pia katika eneo la afya, kwamba mkakati wetu ni kuhakikisha kwamba ile hospitali yetu ya wilaya tunaimaliza kabla mwaka 2020. Sio hapo tu, lakini pia katika eneo kwa mfano la maendeleo ya jamii, tunataka by mwaka 2020 tu tumeshakamilisha ujenzi wa kituo kikubwa cha mabasi pale Chalinze, kwa sababu hiki ndicho ambacho sasa kitakuja kwa ajili sasa ya kuweka station kubwa ambacho na mikakati inaendelea, kwa sababu iko timu ambayo inaangalia maeneo, na tunataka tufanye hivyo pia kwa upande wa malori, maana nayo malori yanajaa sana pale. Lakini pia katika maeneo mbalimbali ambayo yanahusu nyanja za maendeleo ya kibinadamu, ikiwemo kuimarisha miundombinu, kuweka ustawi wa jamii vizuri, kuendelea kusaidia mikopo, kama ambavyo tumekwisha anza kutoa zile 10% kwa ajili ya makundi ya kina mama na vijana ambao tunaendelea na kwa sasa hivi of course tunakwenda vizuri sana, tumefikia almost karibu 70% ya yale malengo yetu, matarajio yetu. Kwa hiyo tunaendelea kufanya hivyo, na mimi na hakika kabisa by 2020 tutakuwa tumefanya nini. Lakini la kubwa zaidi na la mwisho ni kwa wale hasa wanaotazama, wangependa nini au wangependa tuwaambie nini? Kubwa zaidi kwangu mimi, hosi yangu mkubwa ni kwamba kwanza waamini katika yale malengo ambayo wanataka kusimamia. Lakini wanasema kila kitu kwamba kupanga ni kuchagua, na kwamba mipango ndio ambayo itakupeleka kufikia malengo makubwa ulionayo. Kwa hiyo kwangu mimi ninaamini kwamba wakijiamini vijana wenzetu au wakijiamini hata wale ambao wamepewa dhamana katika ofisi, lakini pia wakawa na malengo ambayo ni mazuri na njia ya kufikia malengo hayo mazuri, watafikia malengo.
Kujiamini na kupanga mipango ndiyo njia ambayo inaweza ikakufikisha pale ambapo wewe unapanga. Ni maneno ya mwisho katika kipindi chetu hiki maalum kabisa kupitia KTV TZ Online na Mheshimiwa mbunge wa Chalinze Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Mrisho Kikwete. Mpaka hapa mtazamaji wa KTV TZ, sina la ziada zaidi ya kumtakia kila la heri Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Chalinze, mafanikio mema katika jimbo lako, na tunataraji kuiona Chalinze mpya, na bila shaka KTV TZ itakapokuwa inapita pita ndani ya mji wa Chalinze, na yenyewe sasa itahakikisha inawaletea sura halisi ya Chalinze mpya.